Kwa hiyo kwa sasa tutaenda kujifunza vitu vya mwisho ambavyo vitaweza kusababisha wewe kujua kama una self love au hauna self love. Kwa hiyo nitamkaribisha Madam Antonia atupe very brief kwa habari ya self love in terms of food, vitu ambavyo tunavila vinakuwaje. Kuna vitu ambavyo vinakusababisha wewe ujihukumu ndani kutokana tu na jinsi unavyokula. Kwa hiyo tuende tukaone hapa ni vitu gani tunavyotakiwa kuzingatia katika healthy tips. Karibu.
Asante. Tukisema mtu ambaye ana self love, maana mtu anaweza ukasema una self love, lakini kuna hivi vitu ukavimisi, mfano kwenye vyakula. Wewe kama unakuta mtu mwingine yeye anakula chakula hayajui, yaani chakula chochote ambacho kitapita yeye mbele yake yeye anakula, hajalishi hiki kimeandaliwa kwenye mazingira gani, kimepatikana wapi, hiki labda itakuwa ni health kwa afya yangu au la, mtu anakula. Mtu anasema huyo hana self love, lakini mtu ambaye ana self love lazima anapokula ajue kwamba hiki chakula ninachokula, je, kitakuwa healthy kwa ajili ya afya yangu? Hichi kitu ninachokula mazingira yake, yaani mazingira yameandaliwaje? Lakini unakuta na pale ambapo unakula kile chakula lazima uangalie na mazingira. Sehemu nyingine unakula chakula lakini unakuta mazingira ni mabaya, manzi yamejaa huku unakula, inzi wanarudi kwenye chakula, hapo hauna self love kwa sababu kiafya unahatarisha maisha yako ya kiafya. Kwa hiyo lazima uangalie na yale mazingira, unakuwa comfortable. Yaani kuna mahali unaenda unakula chakula unakula unakuwa uko comfortable, lakini kuna mahali utaenda kula chakula unakuta haupo comfortable kabisa, hata kama mazingira yenyewe hayapendezi, unaanza kujiuliza na hichi chakula kitakuwa kimeandaliwaje?
Nikikazia hapo kwa habari ya vitu tunavyokula, yaani wewe mwenyewe binafsi unajua kabisa vyakula fulani labda vyenye sukari nyingi, labda vyenye mafuta mengi yanaathiri kabisa mwili wako, lakini bado unazidi kuendelea kula na moyoni kabisa unajisikia kuhukumu, kwa nini nakula hichi chakula? Kwa hiyo hapo inajionyesha kabisa ni namna gani ambavyo haujipendi katika vitu ambavyo unakula. Unajua kabisa unaona kabisa mazingira ambayo ya kwenye hiyo sehemu ambayo unaenda kula sio masafi, lakini bado unaendelea kula sehemu hiyo. Ni kitu ambacho wewe mwenyewe ndani kitakuhukumu, lakini unaendelea kufanya. Kwa hiyo kitu kama hicho tunasema kwamba sio, yani kwamba haujionyeshi ile hali ya kujipenda kwa sababu hauzingatii ni kitu gani ambacho ni cha kuingiza mdomoni mwako. Unajua kabisa vitu fulani vinaathiri mwili wangu, labda ni kila natokea na allergy fulani, lakini still utalazimisha kuchukua au kula vyakula hivyo. Kwa hiyo jitahidi sana kwenye sekta ya vitu ambavyo unakula, kula vile vitu ambavyo havidhuru mwili wako na unajisikia kabisa amani moyoni. Usihukumu nafsi yako kitu ambacho unajua kabisa hiki ni hatari kwa ajili yako. Unakuta sehemu umeenda umealikwa, unashindwa kukataa chakula fulani, unajilazimisha kula, lakini unajihukumu moyoni. Kuna mtu mwingine huwa hanywi soda, labda huwa hali chakula fulani, lakini anaogopa kukataa, yaani na ile nguvu pia ya kutokukataa, yaani kusema hapana ni kitu ambacho pia kinaonyesha kwamba ni hali gani ambavyo hujipendi, si ndio? Kwa hiyo hapo tumeongelea kwa habari ya nini, ya chakula. Kwa hiyo kama ulikuwa huzingatii, haujijali mwili wako, unajua kabisa mimi ni kila wanga, yaani umeshaambiwa kabisa na madaktari matunda ni muhimu, si ndio? Labda vitu gani pia vyakula usiku, lakini still hutazingatia, kwa kweli unakuwa haujipendi. Kwa hiyo jitahidi sana. Kama ni sehemu ya matunda, kula matunda, kunywa maji mengi, ni ile kujali mwili. Unajua mwili tunao, mwili ni mmoja na hatuna spare, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa utunze kwa gharama yoyote ile. Umeambiwa kabisa ukila vitu fulani unakuwa mnene, yani ile body appearance inabadilika. Unatakiwa uzingatie vitu kama hivyo. After all we need to maintain our beauty and everything. Kwa hiyo kitu ambacho unaona kabisa ni kila kinaniletea mimi changamoto katika mwili wangu, labda nakuwa mnene sana. Kwa hiyo unatakiwa umaintain vitu kama hivi. Kwa hiyo kwa wakati huu hapa tutaenda kuongelea kwa habari ya friendship. Karibu sana Antonia.
Asante. Tukianza kuangalia kwenye habari ya friendship, unakuta wewe tujue kwamba mtu ambaye hajipendi na mtu ambaye tuseme kama hujipendi na maana unajichukia, haujikubali wewe jinsi ulivyo. Unakuta mtu anaingia kwenye relationship na mtu ambaye hayupo comfortable naye, yaani moyoni mwake mwenyewe roho inamsuta, lakini yupo tu anaingia kwamba huyo tu niingie na huyu mtu. Unakuta mtu anaingia kwenye mahusiano na mtu ambaye Unakuta labda ni nikisema kwenye age naona inaweza ikisiwe sawa sana, lakini mtu unakuta unakuwa na mtu ambaye haupo hata comfortable even hata kuonyesha rafiki yako atambulishe this is my girlfriend au my boyfriend, unakuwa haupo comfortable kwa sababu tu labda kuna kitu ambacho yule mtu anakusaidia ambacho wewe hauwezi kuwa nacho. Hapo tunasema hauna self love, kwa sababu kama una self love lazima uangalie ni mtu gani ambao utaingia naye kwenye mahusiano, ambao utakuwa comfortable naye, ambao moyo wako utakuwa na amani naye, kwamba naweza nikaenda naye sehemu popote na nikamtambulisha kwa marafiki zangu.
Yaani unakuta kuna mtu ameengage kwenye kundi fulani la watu na anahisi kabisa ndani yake kwamba this type of group yani sio nature yangu mimi, jinsi ambavyo nimelelewa labda na wazazi wangu au jinsi ambavyo natakiwa kuishi. Kwa hiyo unakuta mtu ili tu asionekane kwamba wa tofauti, anajiforce kuingia kwenye group na kuonekana kwamba na yeye yumo, yani ni wa nature ile, si ndio, pamoja na wenzake, lakini unakuta nafsini mwake anajihukumu sana eh. Yani hapo unakuwa haujipendi. Mtu kama unajipenda utahakikisha kwamba unaambatana na watu ambao ni sahihi, kama rafiki, lakini kama pia ni kwenye mahusiano unakuwa na ule mtu ambaye unahisi amani moyoni, sio kwamba kwa sababu anakupa vitu ambavyo unavihitaji, hapana, lakini amani ya moyo wako ni kitu muhimu sana cha kuzingatia. Kwa hiyo kwa habari ya marafiki, kama umekuwa uko katika kundi ambalo moyoni mwako unajihisi kabisa this is not safe for me, ni wakati wa kutengana na hilo group. Kama ni kuwatenga, sio kwamba utawachukia, hapana, yani utaweka distance, utakuwa marafiki lakini hautafuatana nao katika kila sehemu. Kwa hiyo zingatia sana hilo. Kwa hiyo kitu ambacho tutaenda ku explain kwa sasa hivi ni about chemical using. Kama tunavyojua kuna mambo mengi sana ya ngozi, labda watu wanataka kuongeza viungo fulani, vitu chemical, yaani unachukua vitu chemically unavitumia kisa tu labda kuongeza labda sehemu fulani ya mwili, labda mambo ya hivi vitu vya tunavyovipaka sana wadada, vitu kama hivyo, lakini unakuta kabisa ni very harmful vitu kama hivyo. Kwa hiyo Antonia, karibu karibu, tuambie.
Asante. Tunapoenda kuongelea kuhusu mambo ya chemical hayo, unakuta kama mtu ana self love, tumesema mtu huyu anajipenda. Kwa hiyo kama mtu anajipenda, huwezi kwa namna yoyote, kwa sababu ushajikubali jinsi ulivyo, huwezi kwa namna yoyote ukachange kitu chochote kwenye mwili wako. Unakuta watu ambao mara nyingi hawajipendi, ndio mtu ambaye anajihukumu jinsi alivyo, ndio wale ambao wakitumia chemical labda kwamba mimi ngoja nikapake mafuta fulani iliyo mweupe, ngoja nikachukue nikafanya chemical fulani labda niongeze labda unani muda makalio, wengine wanaongeza maziwa. Hiyo unasema ujikubali, kwa sababu unaona kwamba kuna kitu kimemiss kwenye mwili wako, wewe unaenda kujiongezea. Hapo tunasema hauna self love, sababu kama una self love utajipenda jinsi ulivyo, haujalishi una nini au hauna nini, haijalishi una mguu au hauna mguu, utajikubali jinsi ulivyo na utaacha kile kile kutokana na uumbaji wa Mungu, kwa sababu jinsi unavyojibadilisha, ili kama umezaliwa mweusi uwe mweupe, au kwamba umezaliwa mwembamba unataka ujiongeze uwe mnene, ina maana unamkosea Mungu uumbaji wake.
Mm.
Na tunajua unavyofanya hivyo, ina maana unamkosea Mungu. Kwa hiyo mtu nasema haujipendi. Kama mtu anajipenda lazima abaki kama alivyo, atakuwa mwenyewe anajikubali kama mimi jinsi nilivyo na weusi wangu hivi hivi nitajikubali na mwembamba wangu hivi hivi nitajikubali.
Mm. Unakuta kabisa mtu anaenda kuongeza vitu fulani, ndo kama hivyo ulivyosema kwa habari ya mwili, labda anajua kitu fulani kina chemical, labda yani hivi vitu ambavyo tunavitumia yani viko vingi, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa ujipende. After all tuna mwili tu ambao ni mmoja. Kwa hiyo unatakiwa sana uzingatie ni vitu gani ambavyo unavifanya kwenye mwili wako. Kuna wakati mwingine hizo chemical unazotumia kumbe ndo zinazopunguza pia lifespan ya mwili wako, kitu ambacho kwa kweli it is not very good. Kwa hiyo kama una mwili mwembamba, ridhika, jipende, eh. Mbona wengine tu ni wazuri na wanapendeza, si ndio?
Yes.
Eh? Kama jinsi walivyo eh.
Mm.
Una kichwa kikubwa kama changu jamani, eh, jipende, jikubali, si ndio? Eh, una yani Whatever things. Kwa hiyo unatakiwa ujikubali jinsi ulivyo, usitumie kemikali kujibadilisha kuwa mweupe, kuwa mweusi. Jamani, hata kama kuwa mweusi, kuna ile msemo unasema black is beauty, si ndio? Kwa hiyo ridhika na jinsi ambavyo ulivyo, jipake mafuta, jihakikishe kwamba umeng'aa, umekaa smart, na unapendeza. Yani after all, ukijikubali jinsi ulivyo, ndivyo ambavyo hata wengine wanaweza kukuona. Kwa hiyo ukijichukia, hata sisi wengine wa nje tutaona kabisa, yani huyu mtu tutakuchukia na wewe. Kwa hiyo jinsi unavyojitazama ndani yako ndivyo na sisi tutakavyokuona nje. Kwa hiyo this was the today's topic kwa habari ya self love. Naamini umejifunza about variety of things. Kwa hiyo nitamkaribisha tena Madam Antonia atuambie neno la mwisho kwa habari ya self love ambalo anaweza akasema, kisha na mimi nitahitimisha. Karibu.
Asante sana. Tunapoenda kuhitimisha kipindi chetu hiki pendwa, naweza nikasema mtu ambaye unatusikiliza, ambaye umetufuatilia toka mwanzo mpaka sasa hivi, na mimi ni vitu vingi sana ambavyo umejifunza. Unajua ni kitu gani hapa natakiwa nipunguze, ni kitu gani hapa natakiwa niongeze. Kwa hiyo ninakushauri ndugu yetu unayetufuatilia, ndugu yetu unayetutazama, wewe kama kutokana na vile vitu ambavyo tumeongelea vitu vingi kwenye physical, kwenye mental. Sasa wewe ni jinsi gani wewe mwenyewe uangalie kwamba kuna kitu ambacho nilikuwa nimekimisi, kwa hiyo natakiwa nikiongeze. Kuna kitu ambacho kumbe nilikuwa nakosea, au kuna kitu nilikuwa naplani kukifanya, kumbe nilikuwa nataka nionyeshe ambavyo sina self love. Unaweza ukakiacha na ukaendelea kujifunza kutokana na vile ambavyo umeona tumesema au tumeviongelea ambavyo vinaweza vikakujulisha vikakuonyesha kwamba huyu mtu ana self love.
Okay, kwa hiyo nitaenda sasa kuhitimisha kwa habari ya hii topic yetu ya leo. Kwa hiyo wewe kaka, wewe dada, ni wakati wako sasa wa kujipenda. Jipende, jikubali jinsi ulivyo, hakikisha kwamba huihukumu nafsi yako ya ndani, na pale ambapo unaenda kinyume na vitu ambavyo huwa unavipenda, yani utaona tu nafsi yako ya ndani inakinzana na wewe, yani inasononeka, ni kwa nini unafanya hichi kitu eh? Namna gani ambavyo pia unaweza ukajipenda ni kujiangalia kwenye kioo. Kuna mtu mwingine akijiangalia kwenye kioo, jamani, anasema yani mimi au nisemee maneno mabaya. Yani leo amua kuchukua kioo, jitamkie maneno mazuri, say to yourself that I love you, I love you Glory. Umeona, amka asubuhi, jiambie maneno mazuri, yani hata yale maneno mazuri unayojitamkia atakupa mwenyewe amani moyoni. Kama ni chakula, hata kama unakula mwenyewe, jitengee kwenye sahani nzuri.
Yes.
Yani kama ambavyo utatamani kumtengea mgeni, jifanyie wewe kwanza. Na self love is not about selfish, hapana. Namna jinsi ambavyo unajitendea wewe ndivyo utakavyoweza kumtendea jirani yako, ndio? Ukijipenda wewe mwenyewe utaweza pia kumpenda jirani yako, si ndio? Ndio Biblia inavyosema.
Yes.
Kwa hiyo jitahidi sana, jitahidi sana kuzingatia vitu hivyo. Kwa hiyo naamini kwa wewe ambayo ulikuwa haujipendi, una jiforce kukopi pia maisha ya mtu. Unajua pia kukopi maisha ya mtu yanasononesha nafsi.
Yeah. Yes.
Unatamani kuwa kama mtu fulani, yani na ni kitu ambacho haukiwezi, labda in terms of financial, mtu labda ana fedha nyingi, vitu kama hivyo, unatamani na wewe kukimbia kwa race alizonazo yeye. Hapana, yani ni kitu ambacho pia unaihukumu nafsi. Jikubali jinsi ulivyo, trust the process, yani hata kama hatua zako ni kidogo kidogo, yani jikubali, amini ya kwamba utafikia sehemu fulani unayohitaji ipo siku. Kwa hiyo jitahidi sana kuzingatia vitu hivyo. Naamini kwamba umejifunza. Naomba comment yako, ni vitu gani ambavyo umejifunza kupitia hii video. Nitafurahi sana kuona your comment section, lakini pia ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavikosea, labda ulikuwa unaiga maisha sana ya watu, lakini na ndani yako nafsi na kuhukumu. Kwa hiyo naomba ushare na mimi katika comment. Nitafurahi sana kuona ni vitu gani ambavyo ulikuwa unavikosea, lakini pia kama una kitu kingine cha ziada ambacho unaweza ukaongezea kwa habari ambavyo mtu ambaye anaweza kujihukumu ndani yake, yani kuhakikisha kwamba hana self love, naomba utaniongezea point ambazo hatujazisemea hapa. Kwa hiyo nitafurahi sana kuona ukisubscribe channel yetu, kuhakikisha kwamba unaendelea kupata mwendelezo wa video mbalimbali ambazo zitakujenga wewe in terms of investment, mambo ya fedha. Kama tunavyojua tunatamani sana kuwa na fedha, Unajua usipokuwa na fedha unadharaulika sana. Kwa hiyo tutajifunza kwa habari ya fedha, lakini pia elegancy, namna gani ambavyo unaweza ukavaa ukabadilisha muonekano wako. Kama unavyojua kuna sehemu fulani unaweza ukakosa fursa kwa sababu tu ya uvaaji wako, labda namna ambavyo unaweza ukaongea, labda umeenda hotelini, ni vitu gani vya kuzingatia pale unapoingia hotelini, unapokaa. Unajua mtu hawezi akakaribishwa hotelini kama hatajua vitu vya kufanya hotelini, labda kuweka zile napkins, namna ya kushika kijiko na uma, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wa wadau ambao unapenda hivi vitu, kuhakikisha kwamba unakuwa elegant, unakuwa nadhifu, namna ya kuongea na watu in terms of business, in terms of naweza nikasema officially meetings. Kwa hiyo this is the best channel for you to be. Kwa hiyo subscribe our channel for more and more videos. Bye.
Bye.